Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah. So leo mtazamaji wa Drama TZ bwana, nitaka nikuletee update kuhusiana na kitu ambacho kiukweli kinafurahisha, short and clear, yani nisikudanganye, hiki kitu kinachekesha kwa sababu kitu ambacho kimehappen siku ya leo ni kuhusiana na ALIKIBA, Diamond pamoja na DJ Mopao. So kama unavyokumbuka ni kwamba Diamond Platnumz mwaka huu au mwezi huu uliopita alimkaribisha hapa Tanzania, Dar es Salaam, DJ Mopao ama Koffi Olomide kutokea pande zile za Congo DRC kwa ajili ya kuja kufanya kazi naye hapa, ambapo amefanya kazi, wimbo unafahamika kwa jina la Wa na unafanya vizuri sana mpaka leo hii kwa takriban wiki 2 na zaidi, na wimbo huo umevunja rekodi kama vile kufikisha views milioni 10 ndani ya siku 7, kitu ambacho hakijawahi kutokea kwa upande huu hapa wa Afrika. So tukizungumzia issue nzima ya Diamond Platnumz na wimbo huo wa Wa, ni kwamba wimbo mpaka sasa hivi kwa kawaida tunafahamu kabisa kwamba wasanii huaga wakitoaga ngoma huaga kuna zile dance challenges, yani huaga kuna zile clip ambazo watu huaga wanajirekodi wakiwa wanacheza wimbo ule, na pia vile vile baada ya watu kujirekodi wakiwa wanacheza ule wimbo huaga clip hizo zinasambaa sana, hususan katika hashtag ya wimbo husika kule Instagram. Lakini sasa kitu ambacho kimetokea siku ya leo ni kwamba kama tunafahamu pia ukiachana wimbo wa Wa ambao umetolewa na Diamond Platnumz featuring Koffi Olomide, kuna kazi ambayo inakuja ya ALIKIBA. Ni kwamba ALIKIBA naye pia yuko South Africa, na kiukweli hii ni mara ya kwanza kabisa tumemwona ALIKIBA akiwa anafanya vitu vingi sana tofauti tofauti. Amekuwa akishare sana matukio ambayo anayafanya hususan behind the scene na vitu vingine kibao, na the way ambavyo anaenjoy maisha kule South Africa kwa sasa hivi akiwa anaandaa project yake mpya kabisa ambayo inakuja hivi karibuni. Ni wimbo ambao audio yake tayari ishatoka, lakini bado kuna video kwa ajili ya kuisindikiza album ya DJ Sbu, ambapo ni DJ maarufu sana kule South Africa ambaye ndio amefanya kazi hiyo na ALIKIBA. Wimbo unafahamika kwa jina la Nakupenda, na wimbo huo bwana ni kwamba video yake ndio inatengenezwa sasa hivi na behind the scene shot zimekuwa ni nyingi sana. ALIKIBA ameshare picha nyingi sana kupitia ukurasa wake wa Instagram kuwa akiwa location wakati wanashuti video hiyo ya Nakupenda featuring DJ Sbu kule South Africa, Johannesburg. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba katika mbilinge mbilinge hizo za kushuti video hiyo, ALIKIBA alishare video mbili mfululizo kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa anacheza. Alikuwa anacheza wimbo fulani hivi wa Kilatino, lakini kule ndani kulikuwa kuna mahadhi fulani hivi kama ya Lingala fulani hivi, ikasababisha ALIKIBA, kwa sababu tunamfahamu ALIKIBA ni mmoja kati ya watu ambao wanajiweza sana kucheza hususan katika upande wa viuno. Ni kwamba jamaa ana uwezo wa kukata viuno kama Fally Ipupa au ni kama mkongo fulani hivi. Ndio hicho kitu ambacho alichokuwa anakifanya ALIKIBA. So wakati ALIKIBA anakata viuno, ile video ilirekodiwa and then yeye mwenyewe akaishare kupitia ukurasa wake wa Instagram, na sasa ile video ya ALIKIBA akiwa anakatika katika wimbo ule wa Kilatino ndiyo imeleta mbilinge ndombolo ya solo siku hii ya leo. Ni kwamba kuna shabiki mmoja mtundu amefanya vitu ambavyo kiukweli amefanya editing fulani hivi kikatoka kitu. So kitu ambacho kimefanyika ni kwamba ile video ya ALIKIBA akiwa anacheza wimbo huo ni kwamba ilichukuliwa ikaeditiwa ikaweka background music ya wimbo wa Wa. Kwa hiyo video ile sasa hivi iliyosambaa katika mitandao ya kijamii ni kwamba inamuonyesha ALIKIBA akiwa anacheza wimbo wa Wa ambao ni wimbo wa Diamond Platnumz featuring Koffi Olomide. Kwa hiyo kitu hicho sasa ni kwamba kimewatibua watu wengi sana, hususan mashabiki wa Kiba, wamekuwa wametibuka kweli kweli, kwa sababu wanafahamu kabisa kwamba ALIKIBA alikuwa anacheza wimbo tofauti kabisa, lakini kwa nini wameweka wimbo wa hasimu wake au mtu ambaye ana ushindani naye mkubwa katika game hii ya Bongo Flava? Na hivi karibuni tu tumesikia kwamba Diamond na yeye pia anaitwa King, wakati jina hilo la King analitumia ALIKIBA kwa muda mrefu na Diamond anatumia Simba. So ni kwamba watu wamekuja juu sana, mashabiki wa ALIKIBA wamekuja juu, ni kwamba wamekereka na kitendo hicho, wanaona kabisa kwamba kama vile wamemdhihaki kwa namna moja au nyingine, lakini hayo yote ni kwamba ni kuna mtu tu mmoja nadhani atakuwa ameedit hiyo video and then akaiposti na sasa hivi imesambaa kweli kweli. Sasa kitu kibaya zaidi.
Zaidi ni kwamba moja kati ya watu ambao walikuwepo katika wimbo ule wa Diamond, hapa namzungumzia King sorry, namzungumzia DJ Mopao mwenyewe, yani Koffi Olomide, ni kwamba ameshare kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, ameshare video ya Alikiba akiwa anakatika mauno na wimbo, yani alikuwa Alikiba anaonekana akicheza wimbo wa Koffi Olomide pamoja na Diamond Platnumz. So hicho ndo kitu ambacho sasa kimewakera kabisa mashabiki wa Alikiba baada ya kuona Mopao naye ameposti video ile ambayo ya inamuonyesha Alikiba akiwa anacheza wimbo wa Wa. Kwa hiyo kwa sasa hivi bwana, ni kwamba kuna video tu sasa hivi inasambaa sana katika mitandao ya kijamii ikimuonyesha Alikiba akiwa anacheza wimbo wa Wa, kitu ambacho kiukweli kimekera watu wengi sana, hususan watu ambao wanafahamu kabisa kwamba katika ile video, original video ya Alikiba ilikuwa inamuonyesha akiwa anacheza wimbo tofauti kabisa. So kilicho kwa hayo yote yaliyotokea ni kwamba sasa comment zimekuwa ni nyingi sana, kwa sababu tumepitia baadhi ya page katika mitandao ya kijamii ambapo tumekuta page mojawapo imeposti ile posti nzima yani ya Koffi Olomide katika Insta story yake ikimuonyesha Alikiba anacheza wimbo huo wa Wa, ambapo comment zimekuwa ni nyingi. Sasa hivi kuna comment takriban 400 ndani ya muda mfupi tu ambapo video hii imeanza kusambaa. So comment ambazo zinaonekana hapa, mojawapo ni kwamba kwanza kabisa huyu jamaa alikuwa anauliza kwamba Kiba kacheza hii ngoma au ninaona vibaya? Yani watu wamekuwa kidogo wapo dilema. Watu wameachwa katika mataa, yani tunaweza kusema hivyo, baada ya kuona, yani hawaamini macho yao baada ya kumuona Alikiba kama vile anacheza wimbo wa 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 Diamond Platnumz, kitu ambacho kiukweli ni kigumu sana kutokea.
So comment ni zimekuwa ni nyingi na nyingi zimekuwa ni za malalamiko kwa kitendo ambacho kimetokea. Huyu hapa anaitwa Bongo Trending ameandika kwamba ina maana mzee amjui Kiba, akiwa anamaanisha kwamba ina maana kwamba Mopao au Koffi Olomide amjui Alikiba, kwa sababu iwapo kama angekuwa anajua angefahamu kabisa kwamba issue ya Alikiba kucheza wimbo ule ni kitu ambacho hakiwezekani. Yani ni kitu ambacho ni impossible, yani kama vile teja kuomba lifti kwenye gari la kwenye Defender, yani teja kuomba lifti kwenye Defender ndo sawa sana Alikiba kucheza ngoma ile pale ya Diamond Platnumz. So huyu hapa mwingine anaitwa P-Boy Msafi amesema kwamba mzee atatupiwa jini aanze kuhangaika. Yani anamaanisha kama vile bwana, kwa kitendo ambacho amekifanya Koffi, wabongo wanaweza wakamtupia jini ateseke. Kuna mwingine hapa anaitwa Vanilla James, yeye ameandika kwamba hajacheza, mimi hajacheza, ni kwamba wameedit, Kiba hawezi kucheza huo wimbo hata siku moja, kisha akaweka emoji za kucheka kwa sababu ni kitu ambacho kiukweli kinafurahisha. So huyu hapa anaitwa Aisha Siku ameandika kwamba hivi ni kweli au wameedit jamani, hii haiwezekani. Watu wengi sana kiukweli hawaamini macho yao, hawaamini wanachokiona. Huyu hapa amesema, huyu Beti ameandika kwamba alicheza wimbo mwingine kabisa. Huyu hapa Official Cheetah Msafi ameandika kwamba hata kama ni wewe lazima ucheze bwana, ngoma kali, bwana Kiba hongera. Huyu hapa yeye amepita nayo hivyo hivyo kama ilivyo, wala hajahangaika kusumbuka kichwa kwamba kama hiki kitu ni kweli kinawezekana au la. Tumaini ameandika kwamba subutu, My King hawezi fanya hivyo. Yani amemaanisha kwamba bwana, hicho kitu kinachotokea hapo ni mapicha picha tu ya kuedit, King Kiba hawezi kufanya hivyo. Nao mi 473 yeye ameandika kwamba haijawahi kutokea. Mwingine amekuja amesema kwamba hapa hapana, kaweka wimbo tu, tutafute original yake utaona alikuwa anacheza ngoma gani tena, ilikuwa biti tu. Yani alikuwa anacheza ngoma nyingine kabisa, ilikuwa ni biti tu ndio alikuwa Alikiba akicheza na sio ile pale na pale. Amejua kabisa huyu jamaa kwamba amejua kabisa kwamba ile kitu wame edit. Triven ameandika kwamba anacheza tu maana hakuna namna. Anahisi kama vile ni kweli imetokea hivyo. Amini Nurdin ameandika kwamba kimoyomoyo anamkubali sana Mondi huyo, ila Wakuda ndo wanafanya mambo yaonekane kama vile tunavyoyaona. Mwingine amesema ai bwana dadeki, watu wachokozi sana. Mwingine amesema mbona hakucheza hiyo nyimbo, nenda kwa akaunti ya Kiba utaona amecheza kitu kingine kabisa. Rosie Kenyatta ameandika kwamba huu ni uongo mtakatifu. Poero D_EE ameandika kwamba bwana, hii kitu ameedit. Huyu hapa Kitri Boy ameandika kwamba sio kweli. Huyu hapa anaitwa Negi FA ameandika kwamba wapi hajacheza wa bana, wameedit tu. Mwingine anaitwa Official Jakes, yeye ameandika kwamba haina jinsi, tutaelewana kidogo kidogo. Huyu hapa anaitwa Hamza Maftaa amesema kwamba bwana wa Bongo konyo. Huyu hapa anaitwa Mwandego DE Junior ameandika kwamba sasa itakuwaje? Bwana huyu wa Bongo ni shenzi sana. Wengine wamesema bwana wameedit. Huyu hapa anaitwa Katera Queen amesema kwamba bwana huu ni uongo, wameedit, akucheza nyimbo hiyo. So ni kwamba comment zimekuwa ni nyingi sana, nikisema nikusomee ni comment takriban 400, hatuwezi tukamaliza leo na utakuwa umeisha sinzia kipindi naendelea kusoma comment hizo. Kwa hiyo cha msingi zaidi, wewe pia ukiwa kama mdau, hebu dondosha maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma pia comment zako na nitakuwa nikireplay kila comment utakayokuwa naiona. Kwa hiyo cha msingi zaidi ni wewe kuwa karibu zaidi na channel yetu, hakikisha una like, una share na una subscribe kwa ajili ya update zaidi.